Mtazamaji, ni matumaini yangu buheri wa afya na ni wakati mwingine tena tunakutana katika dawati la habari kutoka Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mjini Moshi, ambapo hivi punde nitakuunganisha na mwenzangu Heavenlight Mariki akikuletea taarifa ya mradi wa Miwaleni ambao ulitembelewa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoani Kilimanjaro pamoja na mbunge wa jimbo la Vunjo Mheshimiwa Charles Kimei. Mimi ni Mwanaima Swalehe. Karibu tuwe sote.
Asante Mwanaima Salehe kutoka studio za Dawati la Habari kutoka Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Moshi. Mimi ni Heavenlight Mariki, nitakuwa nawe katika kukuletea yote yaliyojiri katika ziara ya viongozi wa CCM mkoa wa Kilimanjaro walivyotembelea mradi wa Miwaleni utakaoenda kuhudumia kata ya Njia Panda.
Kata ya Njia Panda ni miongoni mwa maeneo yanayoambaambaa kaskazini mashariki mwa mkoa wa Kilimanjaro. Sifa ya eneo hili kijiografia ni kame na lenye ardhi isiyo na kiwango kikubwa cha rutuba. Huduma mbalimbali za kijamii katika kata hii zimekuwepo katika nyanja mbalimbali ikiwemo elimu na afya. Licha ya uwepo wa huduma hizo, kata ya Njia Panda kwa muda mrefu imekuwa haina huduma za uhakika za maji. Wananchi wapatao 13,000 wanaoishi katika maeneo mbalimbali ya kata ya Njia Panda wamekuwa wakihaha kupata maji safi na salama, na wakati mwingine wakilazimika kutembea umbali mrefu zaidi kusaka huduma za maji. Serikali hatimaye ilisikia kilio cha wananchi hawa na mwanzoni mwa mwaka jana ikaagiza mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira kusaidia kutekeleza mradi mkubwa wa maji utakaokabili changamoto hiyo. Zaidi ya shilingi bilioni 2.3 zikatengwa kutumika kutekeleza mradi huo. Usanifu wa mradi huu unawezesha uzalishaji wa hadi mita za ujazo zipatazo 2592 za maji kwa siku.
Kimsingi unaenda kunufaisha zaidi ya wananchi 13,734 wa Njia Panda, na kiasi cha maji tunachotegemea kuzalisha katika mradi huu ni lita milioni 2 laki 592, ambazo ni zaidi ya mahitaji ya wananchi ambao ni 1,190,000. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba mradi huu unaenda kuwa mkombozi kwa wananchi wa Njia Panda, kwa maana ya kwamba wataenda kupata maji kwa masaa 24.
Ziara hii ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao ndio wasimamizi wa utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya chama hicho mwaka 2020 inalenga kutathmini hali halisi katika mradi huu.
Na tumeona matokeo ya fedha hizi ambazo zilitengwa. Ninaendelea kuwapongeza sana, na ile sehemu ya fedha iliyobaki iendelee kuboresha mradi huu mpaka ukamilike na mwisho wananchi wapate maji.
Taarifa ya mkurugenzi mtendaji wa MUWSA katika ziara hiyo inasisitiza kuwa mradi huu wa maji unaondosha kabisa tatizo la uhaba wa rasilimali hiyo katika eneo hili la Njia Panda.
Mahitaji ya wananchi wa Njia Panda ni 100,000, ni 1,100,190,000 kwa siku mahitaji yao, na sasa sisi tunazalisha 2,200,592,000. Kwa hiyo mahitaji yetu tutaenda kuyafikia kwa kiasi kikubwa, na bado maji yatabaki mengine mengi. Ukijumlisha na hii 770,000, kwa hiyo unaenda kwenye milioni 3 lita kwa siku. Kwa hiyo tunataka kuzungumza kwamba wananchi wa Njia Panda, Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Mbunge, shida ya maji itaenda kuondoka kabisa.
Wananchi wanaoishi eneo hili la Njia Panda bila shaka wana shauku kubwa ya kuona hatimaye maji yanaanza kutoka kupitia miundombinu hii muhimu iliyotandazwa kwa karibu eneo la kilomita 13.6 za mraba. Hizi bila shaka ni tambo kubwa kuelekea kuzikabili changamoto za ukosefu wa huduma za maji katika kata ya Njia Panda na maeneo ya jirani. Wataalamu wanakadiria kuwa miundombinu iliyojengwa kwenye mradi huu itadumu katika hali hii kwa muda wa zaidi ya miaka 20 ikitoa huduma bora kwa wananchi. Na haya ndiyo maendeleo.
Asante msimulizi wetu, na sasa ni kurudisha studio kwake Mwanaima Salehe, na ulikuwa nami Heavenlight Mariki. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Asante sana Heavenlight Mariki, na sasa tupate soga kutoka MUWSA.
Nguchiro ni mnyama anayeishi kwenye vichuguu. Siku zote maisha yake ni ya hofu.
Akiwa kwenye kichuguu hutoa kichwa chake na kuangaza kushoto na kulia kutazama kama kuna hatari yoyote mbele yake. Na akiona hakuna hatari, basi hunyemelea taratibu na kisha kuanza mawindo yake. Na moja mawindo yake ni vifaranga vya kuku au ndege wengine wadogo wadogo ambao hawana kasi ya kukimbia au kupaa. Huwakwapua na kisha kuwageuza kuwa kitoweo. Kwa maana nyingine, Nguchiro huiba vifaranga. 40 ya Nguchiro hufika siku ambayo mfugaji wa kuku humfumania akiwa ameiba vifaranga na kumwadhibu kwa kumcharanga na fimbo ndefu na wakati mwingine kumsababishia kifo. Nguchiro ni mwizi wa vifaranga na anastahili adhabu, na ndio maana huishi kwa hofu siku zote za maisha yake, maana ni kiumbe mwenye hatia. Maisha ya Nguchiro tunayafananisha na maisha ya Bwana Kalubandika, raia mwandamizi anayeishi wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro, ambaye kama alivyo Nguchiro huishi kwa hofu, hasa wakati akiiba maji. Kwa muda mrefu sasa mwananchi huyu amekuwa akiishi kwa kuiba rasilimali maji, huku akitumia kwa matumizi yake binafsi ya nyumbani, bustanini na wakati mwingine huwagawia majirani zake pasipo kulipa ankara stahiki kwa mamlaka husika. Akifanikiwa kuiba maji hufurahia kitendo hicho, kama ilivyo kwa Nguchiro ambaye hufurahia kula nyama laini ya kifaranga cha kuku alichokiiba. Na kama ilivyoada, siku za mwizi ni 40. Mara hii sio 40 kwa Nguchiro, bali ni 40 kwa Bwana Kalubandika baada ya kukamatwa akiiba maji. Kilio cha Bwana Kalubandika kimewafanya majirani zake kuhuzunika. Amelia kama mtoto mdogo akiomba msamaha. Nisameheni ndugu zangu, naomba msamaha, sitarudia tena mchezo huu. Amesikika kipaza sauti huku akilia. Kosa lake kubwa, amejiunganishia huduma za maji kinyemela na kuendelea kufanya matumizi pasipo kuunganishwa kwenye mifumo rasmi inayotambuliwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira ya Moshi, MUWSA. Watoto wake na wali wake wamekusanya mikono yao nyuma na vichwani wakijutia kitendo cha aibu alichokifanya baba yao. Wanatamani aibu hii isiende mbali, bali iishie katika mtaa wake. Hakika imekuwa siku ya bahati mbaya sana kwa Bwana Kalubandika baada ya kufumaniwa na maafisa mamlaka maji safi na usafi wa mazingira Moshi akiwa amejiunganishia maji, na mbaya zaidi ameunganisha katika mabomba ambayo yanavuja na kuendelea kuchangia ongezeko la vitendo vya upotevu wa maji. Bwana Kalubandika ni raia mwandamizi anaishi katika mojawapo ya mitaa ya wilaya ya Moshi. Simulizi zake ni za kutia aibu, kwani tangu ajenge nyumba yake katika mtaa huo alichagua kuiba maji licha ya kuwepo kwa mifumo rasmi inayotambulikana na mamlaka za serikali zenye kusimamia huduma hiyo ya maji. Kilio chake cha muda mrefu hakijasikilizwa na maafisa MUWSA. Moja kwa moja anapelekwa mzobe mzobe akiwa amefungwa pingu kama wahalifu wengine. Kalubandika ni mwizi. Tofauti na wezi wengine ambao huiba mali kutoka kwa watu, yeye ameiba maji na kuhujumu miundombinu adhimu inayotumika kusambaza huduma hii nyeti kwa maisha ya binadamu. Adhabu yake ni kupigwa faini na kulipa gharama kubwa inayomlazimisha kudaiwa ankara za maji tangu siku alipoanza wizi wake. Hii ni hasara kubwa kwake na kwa familia yake bila shaka. Kalubandika sio mtu pekee ambaye anaiba maji na kujiunganishia huduma hiyo kinyemela. Wapo watu wengine wachache ambao wamechagua kuishi maisha kama hayo ya Nguchiro. Watu hawa wanaiba maji na wakati mwingine kuwagawia watu wengine huduma hiyo pasipo kujali athari za kiuchumi, adhabu za kisheria na kijamii wanazoweza kuzipata. Vitendo hivi sio tu kwamba ni hatari, bali pia ni aibu kubwa kwa wahusika. Unajisikiaje Mtanzania mwenye unadhifu wako, heshima na utu wako kukamatwa ukiwa umeiba maji? Maji! Jamani, maji ni rasilimali inayopatikana kirahisi, tena kwa bei rafiki mno. Lakini kama utachagua vitendo hivyo, utaendelea kuishi kwa hofu kama Nguchiro. Na leo dawati la habari MUWSA linakushauri kuacha tabia hiyo mara moja, maana ni aibu na fedheha. Acha wizi wa maji, tumia rasilimali hiyo kwa kufuata taratibu za kisheria kama ambavyo wengi wetu tunazifuata.
Mtazamaji, na huo ndio mwisho wa dawati la habari kutoka Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira kwa wiki hii. Ulikuwa nami Mwanaima Swalehe na mwenzangu Heavenlight Mariki. Nikuache na nukuu ya leo kutoka kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro, ndugu Patrick Boy Safi. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Tunachohitaji kufanya ni kumuunga mkono wale wote ambao wanaingia kwenye mpango huu wa kumtua mama kichwani, kuhakikisha wanamsaidia Dr. Samia Suluhu Hassan nia yake na malengo yake ya chama na serikali yake ya kumtua mama kichwani, ndoo kichwani. Naendelea kumpongeza Mheshimiwa Mbunge wa jimbo la Vunjo Dr. Kimei kwa juhudi zake anazozifanya, juhudi binafsi lakini juhudi pia za serikali na kusukuma serikali kuhakikisha ile miradi ambayo inatakiwa iletwe kwenye jimbo lake inaletwa. Mradi huu tumeambiwa ni shilingi bilioni 2.3. Si fedha kidogo, ni fedha nyingi. Watu wanaweza kasikia wakafikiria ni kama hela ya kwenda sokoni. Ni fedha nyingi, lakini tunaona umuhimu wa fedha hizo na tumeona matokeo ya fedha hizi ambazo zilitengwa. Ninaendelea kuwapongeza sana, na ile sehemu ya fedha iliyobaki iendelee kuboresha mradi huu mpaka ukamilike na mwisho wananchi wapate maji.